Kwa ajili ya mtumishi wako uliompaka mafuta mchana wa leo. Na Mungu namsogeza mikononi mwako sahi na wakati kama huu, e Bwana. Ninaomba ukamtumie kama chombo tu wakati, e Mungu wa Israeli. Baba, tumia kinywa chake kusema yale ambayo Mungu umekusudia akasema nasi siku hii ya leo. Roho Mtakatifu akamtumie Bwana. Mafuta ya Roho Mtakatifu yakashuke ndani yake. Sante kwa kuwa mahali hapa tunatulia na kunyamaza mbele za uso wako. Tunakuhitaji peke yako. Ruhusu nguvu yako ikapita katikati yetu. Katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru. Amen.
Tutaenda kushirikishana maneno ya Mungu, tujifunze wote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naamini ya kwamba wewe ni mshindi, ushindi wako yupo mtu ambaye alitushindia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tulivyo, yupo mtu ambaye alitugharamia, sisi ni washindi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Somo letu tukijifunza siku ya leo nasema kwamba Bwana ndiye ngome yetu. Haleluya. Bwana ndiye ngome yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ndiye ngome yetu kwa sababu kuna nyakati mbalimbali ambazo tunapita, nyakati ngumu na rahisi, lakini Mungu wetu yeye anaendelea kuwa katikati yetu kwa msaada wetu wa karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati ambao mtu unaweza ukapita katika mazingira magumu sana, yaani sana kabisa, ukaona kama hapa hakuna Mungu au hakuna Mungu, lakini Mungu wetu yeye katika magumu, katika mazuri, yeye yupo katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusome ile Zaburi 18 mstari 46 hadi 48. Zaburi 18 mstari 46 mpaka 48. Kati yetu, lakini Mungu wetu yeye anatupigania nyakati zote. Yako mambo saa nyingine unakutana nayo huwezi kabisa, huwezi, lakini Mungu wetu katika hayo yeye yuko upande wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, nikutie moyo mchana leo kwamba unapokuwa unakutana na mambo magumu ambayo unaona kabisa, yani kama vile umefumba macho uelewi mbele inakuwa nini, wakati huo ni wakati ambao wa kunyamaza mbele za Bwana na kutafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapokuwa umesonga na mambo magumu mengi, ni wakati ambao wa kumtafuta Mungu, sio wakati ambao unataka uanze kuhangaika. Wewe tulia mbele za Bwana, mtazame Mungu. Penye magumu hayo Mungu ameandaa njia ya kupita wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ila wakati wa magumu kama unapita, unaanza na wewe kuhangaika, hangaika, hapo unakuwa unampa nafasi Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Atakwambia kwamba hili huwezi, hili huwezi, labda utafute msaada sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Atakwambia kama mtu mwingine hapo ulipo kwenye wokovu sio pazuri, hii jambo huwezi kuvuka nalo, nenda sehemu fulani kafanye hivi na vile. Bwana Yesu asifiwe. Hizo njia ambazo huyo mtu mwingine ambaye unamuuliza atakuwa anakupoteza, lakini wewe mtu wa Mungu, wewe nyamaza mikononi mwa Bwana, tulia kwa utulivu. Ipo njia mbele yako ambayo Bwana atafanya kwa ajili yako, na kisha utapita katika jaribu ulilokuwa nalo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Weka tumaini lako kwa Bwana kwa kila jambo unalolifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo ambalo unalifanya, mtu wa Mungu, weka tumaini lako kwa Bwana. Mungu wetu yeye ametuokoa, ametuita. Zaidi ya yote yeye atamani kwamba kuona sisi tukisimama tukimtegemea yeye bila kutegemea kitu kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Atamani tumwangalie yeye tu, kwa sababu yeye Mungu wetu amesema ana wivu, akiona kwamba yeye atamani sisi tumwangalie yeye kwa kila jambo, halafu sisi akili zetu zinakwenda pale zinahangaika, pale Mungu anahuzunika. Bwana Yesu asifiwe. Atamani kwamba kila wakati, kila nyakati zote ambazo tunapita, zile rahisi ngumu, tumwangalie yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome ile Yeremia 17 mstari wa 8 mpaka wa Yeremia 17 mstari wa 5 mpaka wa 8. Ni mstari ambao mimi nilikuwa naipenda sana kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Tusome ile Yeremia.
Yeremia 16 inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ijapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Haleluya. Hapa Yeremia anasema kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sisi imetupasa ya kwamba tusimtegemee mwanadamu bali tumtegemee Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amesema kwamba amebarikiwa mtu yule ambaye amchaye Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe katika kumcha Bwana kuna kubarikiwa njia zetu. Hata kama tunapita katika magumu sehemu mbalimbali, lakini katika hizo tukimcha Bwana tunabarikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mchana wa leo amini ya kwamba Mungu wetu yupo pamoja na sisi, na yeye hapendezi sana akiona akili zetu kuwa zinahangaika huku na kule, ila yeye Mungu atamani kwamba akili zetu aone kwamba ziki. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mungu wetu yeye anatupenda sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Mungu anatupenda sana kwa sababu Yesu amini kwamba Mungu anatupenda, aliupenda ulimwengu mzima. Wako watu ambao wanamcha Mungu na wale ambao hawamchi Mungu, lakini yeye Mungu anatupenda sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Anaonyesha mvua wasio haki na wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe mtu wa Mungu unaweza kusema hili hapo, ukamtenga Mungu ukasema mbona huyu hamchi Mungu, lakini yeye Mungu anawapenda wote, wanamcha Mungu na wasiyemcha Mungu. Na pia katika upendo ulimwengu alimtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikufa Yesu msalabani, alimtuma Mungu aje, lakini akamtoa mwanao pekee aje kwetu afe atuokoe sisi. Ni vile ambavyo Mungu anatupenda kupita upeo sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunayo nguvu kubwa ya kujivunia kwa Mungu wetu kwa sababu ya upendo huo tu ambao Bwana alitutendea. Kwanza kama sisi mahali hapa, kama Mungu wetu ametupendelea. Haleluya. Sisi wako nje huko wengi tu ambao neema hiyo hawajaipata, lakini mimi na wewe tumepata neema ya kuwa mahali hapa na kuokolewa na kuwa mikononi mwa Mungu ambapo ni sehemu salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa mtu wa Mungu tunayo nguvu kubwa, tunayo ushindi mkubwa kwa sababu Mungu wetu ametupendelea. Haleluya. Mungu wangu amenipendelea mimi kwa sababu niko mahali hapa kwa ajili ya Bwana. Wako wengi ambao wanatamani wao hivi, lakini inashindikana, wako huko wanahangaika, hawataki kuokoka, lakini kama hawapendi, na wengine wako wanaokoka wanaacha wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama wanapenda, ni vile tu ambavyo mtu mwenyewe anapokuwa amejiweka. Haleluya. Naamini kwamba kama wewe unaona kwamba wokovu ambao Mungu amekupa ni wa thamani, huo wokovu utautunza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wokovu tuliokuwa nao jamani, tumependelewa, tunataka tuutunze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuutunze kwa sababu tukiutunza wokovu wetu ambao Mungu ametupa, tutasimama kufanya kazi ya Mungu, tutasimama vizuri, wala hatutayumba yumba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata wingu fanya likipita juu yetu baya, sisi hatutakubali kuyumbisha, bali tutasimama, tutamwangalia Mungu wetu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakutakuwa na mtu ambaye ataokoka na kurudi nyuma, wote tutasimama kumtumikia Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya jamani. Sisi ni watu wa thamani sana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wa thamani sana mbele za Mungu. Tunapokutana na magumu tusiogope, kwa maana yeye yupo pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Isaya 43 mstari wa kwanza mpaka 5. Haleluya. Amesema tunapopita katika maji mengi, maji hayatatugarikisha. Bwana Yesu asifiwe. Maji ni nini? Maji ni majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu jamani, ukipitia yanauma sana, mengine yani yanaumiza sana, lakini katika hayo amesema hayo majaribu, maji hayo hayatatugarikisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapopita katika majaribu makubwa usiogope, kwa sababu Mungu wetu ametuahidi kwamba yeye yuko pamoja na sisi. Na katika tukipitia katika mioto, ile maji ya mioto haitatuunguza. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya Mungu tunaposoma kama hivi sio kama tunavyofikiria, sio rahisi sana, ni ngumu. Anasema moto, labda maji, ni vitu ambavyo vinatisha, vinaumiza. Sawa jamani? Lakini katika hivyo ulipokuwa unapita, wewe umwamini Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Umwamini Mungu, na amesema kwamba yeye atakuwa katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Katika magumu Mungu wetu yeye hatatuacha, atakuwa pamoja na sisi. Kikubwa sana ni kujiweka sana mikononi mwa Mungu, kumtazama yeye kama nilivyokuwa nimesema. Amesema kwamba yeye upo wakati ambao yeye sababu tunapita katika magumu anaweza kutuletea watu wa kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kutuletea watu ambao wanaweza kutusaidia. Hivyo ndivyo tu ambavyo Mungu anatupenda. Kwa hiyo hii saa ni kwamba vile inatutia moyo kwamba tusiogope.
Bwana Yesu asifiwe. Tusiogope kwa sababu hii dunia yako mambo mengi sana ambayo yanatusumbua, yako mambo mengi ambayo yanatutisha, lakini katika hayo tutembea kwamba kwa sababu sisi tuko na Mungu wetu, tutembee kifua mbele tukiamini kwamba Mungu wetu yeye anatutetea, anatupigania nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusivunjike moyo kwa ajili ya kumtumikia Mungu au kuacha wokovu jamani. Kwa hiyo tukikutana magumu isiwe sababu ya kumwacha Mungu, ila magumu tukikutana nayo iwe sababu ya kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya jamani. Kikubwa sana tuishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu ambayo hayo yeye ndiyo anayoyapenda akiona kwetu tukiishia maisha ya utakatifu mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Amesema kwamba sisi ni watu wa thamani mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Kweli sisi ni wa thamani kwa sababu yeye alitugharamia. Ukijitazama wewe au nitazame mimi, ni wa thamani nini? Nimefanya nini ambacho cha kumpendeza Mungu wangu? Hata hakipo, si ndio jamani? Ila tu ni huruma zake na upendo wake kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Amesema sisi ni wa thamani mbele zake. Ukijichunguza, nikijichunguza mimi, ni wa thamani nini? Unaona, ni wa thamani nini? Unakuta hapana, bali tu ni huruma zake na rehema zake kwetu ambazo kila wakati yeye anaendelea kuwa mwema katikati ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafikiri kubwa sana hapa watu wa Mungu, tumng'ang'ane Mungu wetu, tung'ang'ane kwa Yesu kwa kila hali zote ambazo tunakutana nazo, tumng'ang'anie Mungu wetu. Tung'ang'anie kwa Mungu. Kama una mtu wa Mungu na jambo lote lile, ukiangalia kwa Bwana majibu yako yapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Majibu yako yapo tu katika ugumu huo huo ambao unaenda nao, hapo hapo ndipo kwenye majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati niliimba wimbo nilisema kwamba vita ni kali, palipo na vita ndipo penye muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu linapokuwa gumu, linaongezeka ugumu zaidi, hapo ndipo penye muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukikata tamaa ukirudi nyuma, basi unapishana muujiza wako. Lakini ikiwa jambo gumu, ng'ang'ana kwa Yesu, hapo ndipo utapokea muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asifiwe. Tuulinde sana wokovu wetu ambao Mungu wetu ametupa. Amesema kwamba majeshi yajapojipanga kwa ajili yetu hatutaogopa, kwa maana Bwana yupo pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Naamini ya kwamba sisi neno la Mungu la mchana leo limetia moyo kwamba tusiogope majaribu, tusiogope vita, kwa sababu yuko ambaye anatupigania na hizo vita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huwezi kupigana vita wewe kama wewe, lakini yuko Mungu ambaye anaweza kutupigania katika hizo vita. Kikubwa sana nimesema tung'ang'ane kwa Yesu, tung'ang'anie Mungu wetu ili tupokee majibu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo uende tu na neno hilo la kwamba majeshi yajapojipanga kwa ajili yako, kwa ajili yako.